Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Lako ni kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana. Lengo letu ni kukujuza yale yanayoendelea kuripotiwa humo nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Bila shaka, acha tuingie kwenye taarifa zetu. Tumekuandalia taarifa zetu, tutazianzia huko Nord Kivu na Sud Kivu. Acha tuanzie moja kwa moja Sud Kivu. Leo hii ni tarehe 18 mwezi ni wa 5 mwaka ni wa 2025. Habari zetu tutazianzia huko Sud Kivu katika tarafa la Uvira. Mnamo jana tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka wa 2025 kumesikika lisasi hapa mjini Uvira. Mulio wa lisasi ama masasi jioni mjini Uvira, komine Kalundu Songo, hapo Kabindula karibu na sheferi ya Bavira kumeweza kusikika mulio wa risasi mingi. Habari zinasema risasi hizi zimeripotiwa mnamo saa 12 za jioni. Habari zinasema chanzo cha risasi ni kundi la vijana wa Kinyamulenge ambapo walikuwa wamekamatwa walikuwa wametoka kwenye milima mirefu Haut Plateau. Walikuwa wameleta mama mgonjwa ambaye alikuwa anataka matibabu ili aje kutibiwa huku Uvira. Na vijana hawa wa kundi la Wanyamulenge wameomba ruhusa kwa FARDC inayohudumu katika maeneo wanayoyaishi na jeshi la Burundi na kuleta huyu mama hapa hospitali Uvira. Walipomleta wamekuja wakisindikizwa na jeshi la Burundi. Wazalendo wamewazuilia kuingia Muvira ya Uvira ama mjini Uvira, wakiwashuku kuwa wanachama wa kundi la M23. Baada ya kuwasaka wamegundua ya kwamba hawa sio M23 na kuweza kuachilia ili wapeleke mama huyo hospitali. Upande wa wazalendo hawajatangaza lolote kuhusu habari hizo, hata askari hata societe civile, hakuna yeyote aliyetangaza habari hiyo. Na bado kabla tutoke Uvira, acha tumalizie habari za Uvira ndiyo tuelekee habari zingine zinazoendelea kuripotiwa maeneo mengine. Uvira leo ndiyo kutakuwa mazishi ya Kamanda Rukumeta aliyeaga dunia kupitia majeraha ya risasi aliyoyapata wakipigana huko Rulambo katika milima ya Uvira, maeneo yanayojulikana kama Kahololo. Baada ya kujeruhiwa vikali, ameweza kupelekwa hapo Uvira kwa matibabu, lakini hakusaidika lolote na kuweza kuelekea huko nchini Burundi, Bujumbura, ambapo aliendelea na matibabu, lakini kwa bahati mbaya Rukumeta ameweza kuaga dunia hii kulingana na majeraha hayo aliyepata huko Kahololo. Leo ndiyo kutakuwa na mazishi na kuaga mwili wa Kamanda Rukumeta. Katika habari zingine tutaelekea huko nchini Kenya ambapo jana kumeripotiwa maandamano makubwa zaidi kulingana na kifo cha kijana anayejulikana kwa jina la Albert Ojwang aliyeuawa na maafisa wa polisi. Kulingana na habari vile zinasema, yani huyu kijana ameweza kuandika kwenye mtandao wake wa Facebook baada akiwa kwake nyumbani huko Kisumu, na akaweza kukujiwa na CID wakampeleka. Baada ya siku moja aliripotiwa kuwa ameweza kuiaga dunia, kitu ambacho hakijawafurahisha Wakenya, ambapo Vijana wa Kenya mnamo jana tarehe 17 wameingia kwa barabara wakiandamana wakidai haki itendeke na Rais Ruto atoke kwenye madaraka. Katika maandamano ya jana tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka wa 2025, afisa mmoja wa polisi akamatwa na ameweza kukamatwa kufungwa yani, na ametarajiwa kuwasilishwa kotini Jumatano baada ya kumfyatuliwa risasi raia mmoja katika maandamano ya jana jijini Nairobi. Kwa mujibu wa taarifa rasmi ya msemaji wa polisi wa Kenya Michael Muchiri, afisa huyo amekamatwa akimfuatilia risasi kama vile ilivyoagizwa na inspekta mkuu wa polisi Douglas wa Kenya. Na uchunguzi kwa sasa unaendelea kuthibitishwa ili ijulikane huyu kwa nini ameweza kumfyatua risasi mwandamanaji huo, ambaye inaripotiwa kuwa yeye alikuwa mchuuzi ambaye alikuwa anauza vitu zake na akaweza kufyatuliwa risasi. Video zilizosambazwa pakuwa katika mitandao ya kijamii zinamwonyesha afisa huyo kutumia bunduki inayotajwa katika taarifa ya polisi ya kupambana na maandamano. Aina ya shoti gani dhidi ya mwanamume huyu ambaye alikuwa ameweza kufyatuliwa risasi kuwa alinaripotiwa kuwa yeye alikuwa mchuuzi jijini Nairobi. Tukio hili limejari katika maandamano ambapo polisi ya Kenya ilikuwa inakabiliana na vijana ambao walikuwa wakiandamana. Maafisa wa usalama wamejaribu kuzima moto huo ambayo ulikuwa umeakishwa na vijana ambao wanadai haki yao, wakisema ya kwamba vifo vinazidi visivyoeleweka, wakidai haki itendeke na aliyefanya haya aweze kuripotiwa na kufikishwa kwenye mahakama ili ajibu yale aliyeyafanya. Katika nyimbo zao walikuwa wakiimba wakidai Ruto must go, maana yake Ruto lazima aende atoke kwenye madaraka. Hapa ndipo nimetamatisha yale ambayo nilikuwa nimekuandalia leo, lakini nikikuomba usiende mbali, kaa karibu nasi, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi, saa 6 mchana, jioni. Kukaa nasi njia ni moja, hakuna njia mbadala, ni kujiandikisha kwenye chaneli yetu ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha haina njia mbadala, ni hiyo, haina gharama, haina malipo. Wewe ni kubonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. La maana zaidi, usisahau kubonyeza button hilo la alama la kengele ambalo litakupea uwezo wa kupata notification wakati wowote tunapotoa taarifa. Sina la ziada ila nakutakia kila laheri mahali popote ulipo, kwa chochote unachokifanya. Uendelee kubarikiwa na Mwenyezi Mungu, na tukitakia nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo amani ya kudumu. Asante sana.